Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Safari ya mmoja wetu pindi anapokuwa ni mwenye kutoka hapa duniani. Mmoja wetu bi maana mwanadamu, na mwanadamu kulingana na vitendo vyake makundi ni mawili: inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Imma alikuwa ni mtu wa sirata almustaqim au alikuwa ni mtu alikuwa akimkufuru Mwenyezi Mungu. Na wanadamu wako katika makundi haya mawili mpaka siku ya Kiyama. Duniani inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, amma al-akhirah fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi liko peponi na kundi liko motoni. Nitarudia katika masala ya msingi, nayo ni pindi mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kuenda mbele ya haki au anapoanza safari yake ya akhira, basi afahamu ya kwamba inamaanisha vitu viwili vilivyokuwa pamoja vimeachana, na haya mambo mawili yanapokutana ndipo unakuwa ni fulani ni fulani. Mathalan, tuko na Haji Arafat hapa. Haji Arafat ni Haji Arafat kwa sababu ni roho na mwili wake imekutana, lakini siku ikiachana roho yake na mwili wake tutasema amekufa, na jina la Haji Arafat itaisha siku hiyo. Akifa Haji Arafat tutasema leteni maiti, leteni janaza, songezeni janaza mbele tuswalie, shukisheni maiti tuweke. Haji Arafat imesahaulika immediately. Kwa nini? Kwa sababu mawili yaliyokuwa yameshikamana yameachana. Hasa mpaka mtu akuwe declared kwamba fulani is dead, fulani amekufa, ni pindi hii roho ikishatoka. Sasa roho ina safari yake na mwili ina safari yake. Safari ya mwili ni kwamba akifa mmoja wetu, mwili wake atakuwa ni mwenye kuoshwa na kuvishwa sanda na kupakwa manukato na pia kuswaliwa na kuipokea mwili na kuizika na kuishukisha kaburini. Baada ya hapo tushasahau. Na hivi ndio ilivyo, na kila mmoja wetu atapitia safari hii. Haijalishi umri, uwe mdogo uwe mkubwa, haijalishi jinsia, uwe ni mwanamke uwe mwanamume, haijalishi hali yako ya kimali, uwe tajiri uwe maskini, haijalishi hali yako ya afya, uwe mgonjwa uwe ni mtu mwenye afya. Yote haya hayaangalii. Kinachoangaliwa ili hii safari ianze, only two things zinaangaliwa. Haya mambo mawili yakiisha, safari hii utaanza. It doesn't matter your age, your gender, your wealth, it doesn't matter your health. Haya mambo mawili ikipatikana, malakal maut atakuja. Jambo la kwanza, wakati wako ikiisha. Idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ikifika ajali, ikifika wakati, hauongezewi muda wala haupunguziwi muda. Jambo la pili, malakal maut anaangalia ni kama riziki yako imeisha, kama ile riziki ambayo Allah amekuandikia imeisha, basi ujue ya kwamba hakuna mwingine wa kukuruzuku. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na wakati, tuna dalili katika Qur'an, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ikifika wakati haurudishwi nyuma wala hautangulizwi mbele. Kwa upande mwingine, inapokuwa hali ya mu'min inapofika riziki yake kuisha, riziki yake kuisha. Na riziki huisha vipi? Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza, lan, haitawahi kuwa, lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha, haitakufa nafsi mpaka ukamilishe riziki yake. Yani siku ukikamilisha na ukimaliza riziki yako ndo utakufa. Lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Mmoja wenu hatakuwa ni mwenye kufa mpaka siku akimaliza riziki yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, baada ya hapo basi mcheni Allah katika kutafuta riziki, tafuteni kwa riziki njia nzuri, kwa sababu Allah tayari ashawapangia. Sasa ulama wakabainisha kwamba haya mambo mawili yakiisha, wakati wako na riziki yako, basi ndo malakal maut hutumwa. Haiangalii vipengele vingine. There are no other factors, there are no other factors that the malakal maut looks for, the angel of death looks for. Hakuna factor nyingine. Haangalii umri wako, wewe ni mdogo mkubwa, haangalii afya yako, fulani mgonjwa, fulani ana afya, haangalii wewe ni mwanamume mwanamke, haiangalii udogo ukubwa, haiangalii tajiri maskini, haangalii wewe ni mwema, wewe ni mwovu, wewe ni mu'min, wewe ni kafir. It doesn't matter. If these two things happens, malakal maut comes. Ikiwa wakati wako Allah amekuandikia imeisha, na riziki yako Allah aliyekuandikia Allah imeisha, kwa sababu yeye ndo Ar-Razzaq, hauna mwingine kando na Allah kukuruzuku. Kwa hivyo hii ikitokezea, hapo ndo malakal maut huja, na hii sikuweza kutaja katika khutba kwa sababu ya wakati. Kwa hivyo hili jambo tumelifahamu, sio? Tumelifahamu. Wakati gani malakal maut huja? Ikiisha wakati na ikiisha riziki. Huangalia umri wa mtu, huangalia mali ya mtu, huangalia afya, ama ni mgonjwa ama na maradhi. Utamwona mgonjwa amekaa juu ya kitanda miaka, huyu leo hatoboi, huyu leo sidhani kama ataweza, huyu leo sidhani kama atafika asubuhi. Kisha muona mtu miaka kadhaa yoishi. This is a very important principle. Ukifahamu hautauliza maswali mengi mtu anapokufa. Alikuwa na afya fulani, mimi nafikiri fulani, mtu watumia message ambaye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mtu akufa family, mtu wa kwanza afikiri yule aliyekuwa mgonjwa, ama angalia yule alizeeka zaidi, yule ambaye ana umri miaka 90, wajua ni baadaye wasikia mdogo wake amekufa. Usishangazwe, Allah ametueleza na mtume wake ametueleza. Allah ametueleza wakati umeisha, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ar-Rasul ametueleza riziki yake imeisha, lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqa, amekamilisha riziki yake ile aliyoandikiwa duniani amemaliza, na nani mwingine kando Allah kumruzuku hana, kwa sababu sifa ya Ar-Razzaq ni yake peke yake jalla jalaluhu. Kwa hivyo hii is a very important principle ufahamu. Kifo haijafungamana na mambo mengine yoyote ambayo sisi twaona. Mauti imefungamana na wakati na riziki. Nafikiri nukta hii imefahamika. Sawa? Wakati ukiisha na riziki ikiisha. Nukta mbili muhimu, namna kifo hutokezea ni kwamba malakal maut yeye hashughulishi na mwili wako, anashughulishwa na roho yako. Na hii roho hatujui imetengenezwa na nini. Na Mayahudi walipenda kumuuliza maswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza hii roho iko vipi, imeumbwa vipi? Allah akatoa jawabu, yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalila. Wanakuuliza ya Muhammad kuhusiana na roho, wakuuliza kuhusiana na roho, waambie hamujapewa elimu isipokuwa chache juu ya roho. Hii ni jambo la kuhusu Mwenyezi Mungu. Elimu hii hamufikii wala hamutawahi kufikia. Nyinyi tumeachia kujua mambo ya dunia, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah asema tumewaacha wajue mambo yanayodhihirika katika dunia, na hiyo pia ya kidunia mpaka mimi niwape ruhusa wajue. Ndio maana kila siku wanakashifu mambo, wanakashifu mambo. Saa zingine wakiwa wenye kupata kujua jambo fulani wasema hili tumejua, baadaye tuambia masumbuka bure. Ar-Rasul alitueleza miaka iliyopita, miaka 1400 iliyofanya nini iliyopita, research na pesa. Kwa hivyo hii elimu pia ya kidunia ni Allah mwenye kutoa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia elimu kuhusiana na roho, watu hawajui mengi kuhusiana na roho. Na mwanadamu baina mwili na roho, Kilichokuwa na thamani zaidi ni roho, kwa sababu roho ina siri. Roho yako ikitulia, mwili hutulia. Na hii roho ina chakula kama vile mwili ina chakula. Chakula cha mwili kinywaji na vyakula vya kawaida. Chakula cha roho watu wameshindwa kufahamu, ndipo watu wakawa ni wabunifu. Utasikia watu wanafikiri chakula cha roho ni some certain type of foods. Ndio maana the Black American community in America wako na kitu inajulikana kama soul food. Kuna aina ya chakula. Wengine wakafikiri ni sauti fulani ndio yenye kutuliza roho, soul music, soul music. Kuna mmoja katika ulama tuhadithia asema, imamu wa msikiti mmoja alijiwa na jirani wa msikiti akamwambia, mzee wetu hali yake mbaya, yuko katika hali ya sakaratul maut, hebu twende ukamsomee dua umwombee. Asema nikifika ndani ya nyumba huyo imamu, nasikia full blast imeashwa nyimbo ya mwanamke mmoja mwimbaji wa Kiarabu akijulikana kama Ummi Kulthum, na miaka 60s 70s, yeye ndo alikuwa mwanamke mwimbaji mkubwa zama hizo Kimasri. Hasa Sheikh akasema, a'udhu billah, mzee wenu yuko katika sakarati al-maut na nyinyi mwasha Umm Kulthum tena kwa sauti ya juu kuanzia nje nasikia. Basi wale wakabadilisha wakaweka Qur'ani. Yule mzee roho yatoka, roho yatoka, akawa ni mwenye kuzungumza, akasema la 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 la, mrudisheni Umm Kulthum, yeye ndio yunituliza roho. Aliishi duniani akijua chakula cha roho, akisikia raha anapomsikiza Umm Kulthum. Wengine wakafikiri chakula cha roho ni music, sio? Wengine wakafikiria chakula cha roho ni yoga. Tamwona mtu hamjaona hizi? Hamjaona? Anasema the body, the mind and the soul must connect. Nini? Asema I'm looking for peace. Amekunja miguu kama hiyo kula pilau, kula biriani ama yola pilau, kisha afanya vidole hivi, alafu yotoa humming sound. Asema I'm getting peace. Wakafikiri chakula cha roho ni haya mambo. Sasa wao hawajui imeumbwa na nini, na hawajui chakula chao, hawajui kwamba chakula cha roho ni ibada na kuwa karibu na Allah na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Sasa hii roho hatuifahamu isipokuwa yale ambayo Allah ametueleza na mtume wake amefanya nini, ametueleza. Hatujui imetengenezwa na nini, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza hii roho wakati inapotoka sifa yake, na nikaeleza kwamba kuna hadithi moja ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu arda, yatueleza siku roho na mwili ikiachana, yani siku ya kifo chako, siku roho na mwili ikifanya nini, ikiachana. Na hii ni siku ya tusubiri sisi sote. Na siku roho na mwili ikiachana, basi hali yako itakuwa kama vile ulivyokuwa ukiishi duniani. Ulikuwa ukiishi vipi duniani? Ikiwa imma minashakirin au minalkafirin, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Uliishi vipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii moja ametueleza safari ya mtu mwema roho inapotoka na mwili inapoachana, na safari ya mtu mwovu roho na mwili inapoachana. Hadithi hii hadithi iliyokuja katika imepokewa katika Sunan Abi Daud, imepokewa katika Musnad Imam Ahmad, imepokewa katika Al-Hakim fi al-Mustadrak, hadithi ya sahabi Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu arda. Walielezwa kuhusiana na hii roho, jambo ambalo hawajawahi kusikia maisha yao. Asema Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar fantahina ila al-qabri walamma yulhad. Asema tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kufuata janaza Ya mmoja katika wanaume wa Kiansar. Kwa nini Ansar? Kwa sababu Madina makundi yalikuwa mawili, Muhajirin na Ansar. Sasa hii janaza ilitokezea Madina na aliyekufa ni mwanamume tena kutoka kundi la Ansar. Asema fantahina ila alqabri walamma yulhad, tukafika mpaka katika kaburi mpaka ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema akawekwa kule ndani, huyu yulhad min al-lahd, mwandani. Sasa kuna aina mbili namna mtu maiti huwekwa, kuna lahd na kuna shaq. Hapa Kenya tutafanya shaq. Shaq ni kwamba kaburi twachimba hivi kama box, si ndio? So hivi like this, kisha hii flat area pia twachimba ndani. That's how we do. Sasa hii hujulikana kama shaq, tumeikata alafu tuiweka. Lakini ukienda Madina, Allah atujalie tupate kwenda. Ukienda Madina, ukienda kaburi ya Baqi', mahali masahaba walipozikwa, hawafanyi shaq, wanafanya lahad, na hivyo ndo walivyofanyiwa nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na mpaka sasa Madina hufanya hivyo. Ukienda Baqi' ukahudhuria janaza utaona. Sasa wao si shaq, shaq ni like this, alafu wanaikata nusu, alafu wanaichimba. Ndio maana sisi tutamweka mtu hivi, kisha tutaweka mbao inakuwa flat pamoja na ardhi, kisha ndo tumwagilia mchanga. Ama lahd ni hivi, kisha hivi, kisha uona huku kwa ukuta, twachimba ukuta hivi. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo tuseme hii ndo ukuta, hii ndo ukuta, na hapa flat, sio? Sisi twachimba hapa, sio? Ama wao ukuta ukuta, lakini sasa yachimbwa kwa ukuta yenyewe, si ardhi. Ukuta yachimbwa, yachimbwa, yatolewa mchanga, maiti anawekwa hapo, anafinikwa. Hiyo ndo hujulikana kama lahd, na hivyo ndo alivyozikwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. So kulingana na aina ya mchanga na aina ya ardhi iliyoko, mtu aweza kufanya lahd na mtu aweza kufanya shaq. Nafikiri imefahamika. Sasa wasema walamma yulhad, alipowekwa kule ndani mwandani, sasa imechimbwa, sasa ikachimbwa huku ukuta, ikatolewa mchanga, ikatolewa mchanga, akatiwa ndani, kisha ikazibwa, kisha ndo akamwagilia mchanga. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akakaa, fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustaqbilu alqibla, Rasul akakaa akielekea wapi? Qibla. Hapo tupata faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba haifai, na Rasul ametukataza, haifai tukienda mazishi makaburini mmoja wetu akae kama maiti hajaingizwa ndani. Sijui kama tuelewana, ni katika makosa. Labda iwe ni dharura, mtu mgonjwa, mtu mzima hawezi kusimama, dharura yaeleweka, lakini usiwahi kukaa kama maiti hajaingizwa ndani, haifai, tumekatazwa. Jambo la pili, faida ya pili tutapata ni kwamba tukienda makaburini, Ar-Rasul alikuwa akielekea qibla. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo saa zingine tukisema tumwombea maiti tuelekeeni qibla, usione shida, usione shida. Na hivi ndio ilivyokuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila alipokuwa akitaka kuomba dua, saa zingine alikuwa akielekea qibla. Allahumma, ikiwa yuko juu ya mimbar yuelekea watu, ama ikiwa yutoa mawaidha yuzungumza na watu. Sasa tuelekea qibla. Sasa wakati kama huo Rasul alikuwa akiwaangalia. Allahumma, ikiwa labda khutba gani, salatul istisqa, swala ya mvua, imamu atakana ageuke aelekee qibla, aombe pamoja na watu. So katika adabu na pia katika visa ambavyo vilikuwa vizuri viliotokezea ni kwamba sahabi mmoja alipokutana na sahabi mwenziwe ambaye alikuwa amepigwa katika vita, roho yatoka, akawa amepigwa vita na makafiri karibu kuuawa, afa na ameuawa. Sasa wakati roho ilipokuwa ikitoka, akamwambia mimi sioni nikifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfikishie salamu na mwambie niombee dua. Sasa yule sahabi akafa. Sasa yule sahabi aliyepata ujumbe huo akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapokea salamu, kisha akasema ya Rasulullah, huyu ndugu yangu ameomba umuombee dua. Rasul fadaa biwudhu'in, akasema nileteni wudhu, akatawadha. Thumma istaqbala alqibla, kisha akaelekea qibla akamwombea. Kwa hivyo katika adabu ya dua ni kuelekea wapi? Qibla. Faida mbili.
Usikae kabla maiti hajashukishwa, na pia tuelekee qibla. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mustaqbil al-qibla, akakaa huku akielekea qibla. Wajalasna hawlahu wa kaanna ala ruusina at-tayr, tukakaa tumemzunguka kana kwamba utafikiri kuna ndege ametua katika vichwa vyetu. Wajua, wakati ndege amekaa hapa juu, you are careful because ukifanya movement kidogo ndege yafanya nini? Yaruka. Kumaanisha we were still, yani hakuna mtu angalia kulia kushoto, no movement, kila mmoja ametulia, kila mmoja mwangalia Mtume sasa yafanya nini. And Rasul akawa yafanya mambo ambayo hawajazoea. Alifanya mambo mawili. Qala wa fi yadihi udun yankutu fil ard, katika mkono wake alikuwa na kijiti na alikuwa akikwaruza kwaruza ardhi na kana kwamba yochora vitu kwa ardhi. Jambo la pili, fajaala yanzuru ila samai wa yanzuru ila al-ard wa jaala yarfa'u basarahu wa yakhfiduhu, ikawa Rasul sallallahu alaihi wasallam yuangalia mbinguni kisha yuangalia ardhi. Wakati mwingine hanyanyui shingo, yanyanyua macho, yuangalia mbinguni, kisha yakhfadhu, kisha akiangalia chini. Hasa masahaba akasema, kwani ar-Rasul yaona nini? Kuna vitu gani ar-Rasul yaona? Hapo ar-Rasul akaanza kuzungumza kwa mara ya kwanza, akasema ista'idhu billahi min adhabi al-qabr, ista'idhu billahi min adhabi al-qabr, ista'idhu billahi min adhabi al-qabr, marratayn au thalatha. Thumma qala allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr thalatha, allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr. Akasema, hebu muombeni Allah awaepushe na adhabu ya kaburi, muombeni Allah awalinde kutokana na adhabu ya kaburi, hebu muombeni Allah na mumuulize awaepushe na adhabu ya kaburi. He was seeing things ambayo masahaba walikuwa hawaoni. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe akaanza kujiombea yeye mwenyewe, Allahumma, ewe Mola wangu, ya Allah, inni, kwa hakika mimi, a'udhu bika, na kuomba unilinde, min adhabi al-qabr, min adhabi al-qabr, kutokana na adhabu ya kaburi. Karara thalathan, akajiombea yeye mara tatu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kueleza, akasema innal abda almu'min, akaeleza hali mbili ya mja wa Allah anapokuwa mwema na mja wa Allah anapokuwa mwovu. Innal abda almu'min, akaeleza hali ya kwanza, mja wa Allah aliyemwamini Allah, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, ikiwa iwakata hapa dunia, wa iqbali min al-akhirah, na yuelekea akhira, yuachana na dunia na yuelekea akhira. Nazala ilayhi malaikatun min as-samaa, wanashuka malaika kutoka mbinguni. So malaika wa kwanza utakayemuona si malakal maut, ni malaika ambao wanaotumwa na Allah kabla malakal maut hajashuka. Na kwamba na ushahidi kwamba utawaona, ar-Rasul asema biyadhul wujuh, uso wao yenye kuvutia, yenye nuru, yenye mwangaza mweupe, kaanna wujuhahum shams, kana kwamba nuru iliyotoka katika nyuso zao utafikiri ni jua. Maahum, na hawajashuka hivi hivi tu, wamebebana na vitu. Maahum, pamoja nao wamebeba kafan min akfani aljanna. Kafan ni sanda, kama vile mwili unavyofungwa sanda, roho pia ikitoka hufungwa sanda. Na sanda hii wameitoa wapi? Min akfani aljanna, ni katika sanda za janna. Kwa hivyo hii roho ina sanda, hii roho ina sanda. Sasa hujui ima itafungwa na sanda ya janna ama sanda ya jahannam. Kama vile mwili tunavyoshughulisha kufunga sanda, malaika kazi yao ni kudili na roho, na nyinyi wanadamu ni fardhu kifaya mudili na mwili. Hasa wewe fanya bidii umuoshe vizuri, umfishe sanda vizuri, na malaika pia wako na bidii ya kuivisha sanda vizuri roho. Lakini huyu mu'min sanda yake imetoka janna.
Wa hunutun min hanutil janna, na manukato na marashi kutoka janna. Hatta yajlisu minhu madda albasar, na wanakuwa ni wenye kukaa mbali na huyu mja, kwa sababu si kazi yao kutoa roho. Kazi yao ni kuipokea roho. Malakal maut ndio mwenye kutoa roho, na akishakuwa ni mwenye kumaliza kutoa roho, malakal maut kazi yake imeisha. Hapo hapo yofanya nini? Hawa malaika wanakuja kuchukua hiyo roho. Hasa mmoja akauliza akasema, huyu malakal maut ni mmoja, inakuwaje hapa yuafa na hapo yuafa, hapa yuafa mtu huwa inakuwaje anatoa toa yote mara moja? Jambo la kwanza, hawa malaika Allah amewapatia vipawa vingi, vipawa vingi, waweza kufanya mambo kwa wakati mmoja, na wala usishangae. Ni mfano wa mmoja wetu. Tuna taa ngapi hapa? Nyingi sana, sio? Lakini mtu akienda main switch akizima taa zote zafanya nini? Sasa wewe kama waweza kuzima taa zote kwa switch moja, malakal maut yashindwa. Sijui kama tumefahamiana. I don't know if you're getting the comparison. Kama malakal maut, wewe waweza kwa switch moja, main switch, ukizima taa zote za msikiti zazimika, ya chooni, ya hapa, ya member, ya kamera, zote zazimika kwa switch moja tu, pap. Je, malakal maut kuchukua roho ya watu 100 kwa wakati mmoja yoshindwa? Hashindwi. Wewe mwanadamu unaweza kuzima taa zote. Hasa hii ni katika mambo ambayo ni ilmu al-ghaib. Haya ni katika mambo ambayo yaliyofichika na ni katika uwezo ambao Allah amepatia nani? Malaika wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ajalia kwamba hali malaika hao wakishashuka, Ar-Rasul asema hatta yajlisu minhu madda al-basar, wanakaa mbali sehemu macho yako mwisho inapofika. Yani wewe mahali ulipokaa unapoangalia mahali mwisho macho yako inapoona, at the last edge, hapo ndo hao malaika hukaa, hapo ndo hao malaika hukaa mbali na wewe. Na hao malaika Allah subhanahu wa ta'ala, hapa katika hadithi tumeelezwa hali yao, sura zao, kazi zao, wamebeba nini. Lakini katika Qur'ani Allah ametueleza maneno yao, wakija wanasema nini. Nilioeleza katika khutba, Allah yueleza katika sura Fussilat, malaika hawa hushuka na ujumbe kutoka Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala abainisha kwamba malaika hao wanakuja na ujumbe, alla takhafu. Sasa wewe waona hao malaika waanza kushtuka, he, safari imeanza, haya naenda akhira, hali yangu itakuwa vipi? Na kuna makosa nimefanya. Alla takhafu, wanakuja nakwambia usiwe na hofu, Allah hakuingizi motoni. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. You're worried, una wasiwasi. Yani imagine wewe ushajua waenda, na wakati unapoenda Allah amebainisha kwamba wakati huo ukweli unadhihirika, wajaat sakratul mauti bilhaq. Sa hiyo wewe waogopa, lakini malaika wanakuambia there is no reason ya kuogopa, Allah hakuingizi motoni. Malaika wengine wanashuka kwa sababu wanafuatana, wala tahzanu, wanakuambia usiwe na huzuni. Una huzuni umemwacha mtoto wako ama watoto wako, nani atawaangalia? Una huzuni kuna khairi fulani ulikuwa umeanza wajenga msikiti hujamaliza, nani atamaliza msikiti huo? Una huzuni, like kuna vitu I've not achieved, kuna mtoto wangu bado sijamfikisha university, kuna mamangu mimi nitamwacha vipi wanitegemea mimi, kuna ndugu yangu, kuna mtoto wangu, kuna mke wangu. Malaika wanakuambia la tahzan, usiwe na huzuni. Allah amechukua masulia, Allah amechukua majukumu, Allah amechukua responsibility.
Na naam, hakuna zawadi kubwa waweza kuachia watoto wako kama wewe kuwa mja mwema wa Allah. That is the best gift you can leave for your child. Kwa sababu ya uzuri wako na wema uliofanya, Allah atahifadhi watoto wako na watoto wa watoto wako kwa sababu yako, uzuri wako. Allah asema katika Suratul Kahf, wa kana abuhuma saliha. Kuna watu ambao walikuwa na shida na mayatima, mali yao ingeibiwa, akatumwa Nabillahi Musa kujenga ukuta na kuwahifadhia wale watoto mali yao isiibiwe. Kulikuwa hakuna bank, ilikuwa watu huchimba, lakini wakati ukuta ulipovunjika ile mali ikaanza kuonekana. Allah akamtuma Nabillahi Musa, nenda kajenge ile ukuta ili mali ya mayatima ihifadhike. Kisha Allah akabainisha kwa nini hawa mayatima mali yao imehifadhiwa. Akamtuma, kwa nini amemtuma Nabillahi Musa? Allah akasema kwa sababu mama yao na baba yao walikuwa ni watu wazuri. Hasa huku malaika wanakuambia la tahzan, usiwe na huzuni, Allah amechukua jukumu ya kuwasimamia kila kitu. Jambo la tatu, wa abshiru bil janna, na wanakubashiria janna. Wakishuka wewe janna wasubiriwa bwana, wangojewa katika janna. Hasa hii ndo hali ya mu'min. Hasa hadithi hii yatueleza sura zao, nyuso zao, wamebebana na nini, lakini Qur'ani yatueleza maneno yao. So tucombine Qur'an na hadith ili tupate full picture. Nafikiri imefahamika. Kwa hivyo hii ndo hali. Hasa malaika hawa wanamwambia nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi tulikuwa na wewe hapa duniani na madamu akhira umeanza safari, hatukuachi, hatukuachi pia akhira tuko na wewe. Sasa hii ndo hali ya mu'min. Kisha asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, thumma yaji'u malak al-maut alayhi salam, kisha baada hapo malak al-maut yuaja. Sisi Mombasa tunasema mzee mzima amekuja, ama watu wa Tanzania wasema baba lao. Sasa asema baada haya yote, sasa malak al-maut amefika. Anapokuja malak al-maut, malak al-maut hachagui sehemu nyingine, yochagua kichwa chako. Hata yajlisu inda rasi, yakaa karibu na kichwa chako. Fayaqul, asema ayatuha an-nafsu at-tayyiba, wa fi riwaya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna ukhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan. Ewe nafsi, ewe roho iliyokuwa safi, iliyotakasika, iliyokuwa nzuri, iliyokuwa na utulivu, toka toka katika mwili huu, ili hali ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu amekusamehe na una radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni neema hupatikana kwa mja nani? Mja mwema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fiyi siqa, na itaanza kutoka maji, itaanza roho kutoka kichwa, ikitoka yatoka kwa tone tone kama vile inavyotoka kutoka mkono wa birika. So ikiwa una birika ya chai ama thermos, mwajua inapotoka roho qatra, qatra ni dot. Acha nijaribu kuonesha, ni tone one after the other. Ui, roho zetu ikitoka hivi tabu sasa. Almuhim, inatoka in drops, tone moja baada ya nyingine, taratibu taratibu taratibu. Nitaka nifanye demonstration, lakini naona hii yataka physics kidogo. Kwa hivyo ahsan. Kwa hivyo maji yatoka kama tone, qatra, qatra is a drop, yatoka ta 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 kidogo kidogo. Ama mfano ufungue mfereji lakini hujafunga vizuri, sasa yatoka tone ta ta ta. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi siqa, kama vile tone linaanza kumwagika kutoka mdomo ya sehemu ya maji hupitia katika birika. Birika si kuna mahali ambapo maji hupitia kama kijipaipu hivi, basi ni hivyo.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, hatta idha kharajat ruhuhu salla alayhi kullu malakin baina as-samai wal ard wa kullu malakin fi as-samaa. Allahu akbar. Ikishatoka roho yote, hasa malaika huswalia. Sisi twaswalia mwili, sio? Wao huswalia nini? Roho. Na katika kuswalia malaika bimaana wanaiombea dua, wanaiombea dua roho. Sisi tuombea roho, mwili tutasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma jazi hasanatihi biihsana wa sayyiati afwan wa ghufrana wabdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli. Allahumma, yani tuomba dua moja baada ya nyingine. Sasa kama vile nyinyi mmeshughulishwa kuombea dua maiti na mwili, na malaika wanaombea dua roho. Nafikiri imefahamika. Tena huombea na dua na kila malaika aliyokuwa baina mbingu na ardhi wanaiombea dua. Wafutihat lahu abwabu samaa, kisha roho ile hubebwa mpaka katika mbingu ya kwanza, ikafunguliwa mlango wa mbingu, na kwa mara ya kwanza waingizwa katika dunia ya mbingu, as-samawat. Hasa katika hali kama hiyo, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, laysa min ahli babin illa wa hum yad'una Allah an yu'raja bi ruhihi min qibali. Sasa katika njia ukifika mbinguni kuna milango mingi, hakuna mlango wote ambao malaika ni wenye kuchunga, ila kila malaika asema ya Rabbi, naomba huyu apitie kwangu, naomba huyu apitie kwangu. Yani malaika wanakupigania. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa mja mwema, na malaika wanapenda waja wema, na wanapenda roho iliyokuwa nzuri na iliyokuwa safi. Na katika hali kama hiyo, wafutihat lahu abwabu samaa fa idha akhadhaha lam yad'uha au lam yad'uha fi yadihi tarfata ainin hatta ya'khudhuha. Sasa malaika hawa waliotoka mbinguni, waliotoka katika ardhi na wamebeba roho ya huyo mja, wamefunga sanda na wameiombea dua na wamepeka manukato kutoka janna, wakifika mpaka katika mbingu, mbingu ya kwanza, kila mlango malaika wasema naomba pitie kwangu, naomba pitie kwangu, naomba pitie kwangu. Kisha wale malaika, ile mlango itakayochaguliwa ukipita, wale malaika wanaipokea, wasema sasa we'll take over from here. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa idha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ain hatta ya'khudhuha fayaj'aluha fi dhalika al-kafan wa fi dhalika al-hanut. Huvishwa sanda na hupakwa ile manukato. Allah asema tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun wa yakhruju minha ka'atyabi nafhatin miskin wujidat ala wajhi al-ard, na harufu nzuri inayotoka kutoka hiyo roho ni nzuri kuliko misk ambayo waijua yenye kunukia zaidi katika ardhi hii. Fayasaduna biha, na wanakuwa ni wenye kuelekea mbinguni. Fala yamuruna yani biha ala mala'in min almalaikati illa qalu ma hadha ruhu tayyib, wakiwa ni wenye kupita kundi ya malaika wanauliza, hii harufu nzuri, roho ya nani hii? Roho ya mja gani huyu? Yaitwa nani huyu? Kwa sababu wao wako mbinguni, hawajui watu wa ardhi. Hasa they interested to know who is this, huyu alikuwa nani duniani? Kisha malaika fayaqulun fulan ibn fulan bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammuna biha fi dunya, wataanza kumsifu na kumwita kwa majina ambaye alikuwa akiitwa majina mazuri duniani. Huyu ni fulani ibn fulani, huyu ni Muhammad ibn Abdullah, huyu ni Khalid ibn Abdurrahman, huyu ni Ali ibn Muhammad, huyu ni fulani ibn fulani. Your name and your father's name. Sasa kila malaika anapewa introduction. Who's this? Who's this? Who's this? Sasa if you want to be famous, if you want to be known, tafuta ujulikane mbinguni. Hapa duniani likes, followers haikufai. Wakikutambua watakusaidia nini? Lakini mbinguni malaika wanakujua, bali wanahamu wakujue. Nani wewe? Huyu nani? I want to know him. Huyu fulani ni fulani. Nasema mashaallah, harufu nzuri, huyu alikuwa mtu mzuri duniani aonekana. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb.
Kisha wasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hata yantahu biha ila samai dunya fayastaftahuna lahu fayuftahu lahum, watakuwa ni wenye kuomba wafunguliwe mbingu, watafunguliwa. Wayushayi'uhu min kulli samai muqarrabuha ila samai allati taliha. Sasa kila wakipita wale malaika wanakuwa ni wenye kuishindikiza na kuisukuma, wasema wacha tuisindikize, yani hii roho nzuri, hatubaki hapa, wacha tuisindikize mpaka mbingu inayofuata. Sasa wale malaika waliobeba roho kisha wanapita mbingu ya pili. Wale malaika walikuwa katika mbingu ya pili wanapigania, mwingize kupitia mlango wangu, mwingize kupitia mlango wangu. Kisha wale wakishapita mlango wao, kisha wanasema hatu huu sio kuacha hapa, tuisindikize mpaka mbingu ya tatu, tuisindikize mpaka mbingu ya nne. Malaika walikuwa katika mbingu ya nne, tuisindikize mpaka mbingu ya tano. Malaika walikuwa katika mbingu ya tano, wakishaipokea roho, tuisindikize hii roho mpaka mbingu ya sita, tuisindikize. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hatta yantahu biha ila samai sabia, wataendelea mpaka wafike mbingu ya saba. Wakishafika mbingu ya saba, Allah atakuwa ni mwenye kuzungumza. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, uktubu kitaba abdi fi illiyin, mwandike katika illiyin, listi ya watu wa peponi. Waiduhu ila al-ard, na mrudisheni katika ardhi. Fa inni minha khalaqtuhum, nimemuumba kutokana na ardhi hiyo. Wa fiha uiduhum, na nitawarudisha katika hiyo ardhi. Wa minha ukhrijuhum, na nitawatoa niwafufue kutokana na hiyo ardhi. Taratan ukhra, kwa mara nyingine. Nimewaumba mara ya kwanza kutokana na ardhi, nimewatoa kutokana na ardhi, nitawarudisha katika ardhi na nitawatoa tena kutoka ardhi. Sasa mrudisheni. Qala sallallahu alayhi wasallam, fayuraddu ila al-ard, kisha malaika wale sasa wanashuka na hiyo roho mpaka inapofika katika ardhi. Fayuad, na atakuwa watuadu ruhu fi jasadi, na roho hurudisha katika mwili, lakini si kiasi cha kumrudisha uhai upya tena, itarudishwa kiwango cha kupata kuulizwa maswali. Sijui kama tuelewana, kwa sababu roho ikirudishwa kwa mwili wake inarudishwa kulingana na haja ya kuweza kujibu maswali. Watu wengine huwa na shaka na adhabu al-akhira na maswali ya akhira, lakini jawabu ambao ulama wametoa wasema kwamba hii ni haki. Allah amebainisha kwamba kuna watu wanapata adhabu ndani ya kaburi katika Qur'an. Watu wa Firaun walipoamua kumfuata Firaun pamoja na watu wake, walipoamua kumpiga vita Nabii Musa pamoja na watu wake, Firaun na wafuasi wake wakaamua kuingia katika bahari, kisha bahari, mwajua kisa, sio? Hasa Allah yasema, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Allah asema katika suratu Ghafir, moto wa Jahannam wamefunguliwa milango asubuhi na jioni. Every morning, every evening, watu wa Firaun na wafuasi wake wanafunguliwa mlango wa Jahannam morning na evening. Jioni sisi tukiswali magharibi, kabla magharibi wanafunguliwa moto wa Jahannam. Alfajiri wanafunguliwa twice in a day. Annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'a, na siku kiyama ikisimama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, na watu wa Firaun wataingizwa adhabu kali zaidi. Hii ni ushahidi wa adhabu ndani ya kaburi hapa duniani katika Qur'an. Ama katika sunna zimekuja nyingi. Wengine wakasema inakuwaje hii roho kupewa adhabu na nini? Sahali. Siwe pia saa zingine ukilala roho yako haiko kamili katika mwili. Kuna percentage fulani ya roho hubakia katika mwili na nyingine hufanya nini? Huchukuliwa. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua tunapolala, bismika rabbi wada'tu jambi fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha kama au bima tahfadh bihi ibadaka as-salihin. Ee Mola, nimelala kwa jina lako na kujiweka ubavuni mwako. Fa in amsakta nafsi, nafsi yangu imeenda kwako. Ikiwa utaizuia huko, wangapi wamelala hawakuamka?
Ikiwa utaizuia nafsi yangu huko, naomba uihurumie, rahma zako zipate. Wa in arsaltaha, ukiachilia inirudie niamke, basi fahfadha, ihifadhi kama vile unavyohifadhi waja wako wema. Ndio maana tukilala tusema bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako Allah nakufa na napata uhai. Tukiamka tusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana. Hasa wewe ukiwa umelala uko 50-50, roho baadhi iko baadhi hakuna. Na saa zingine waoneshwa vitu ndani ya ndoto, mara waona kwamba wakimbia. Saa zingine ni wangapi ambao walikuwa wamelala wakiota wakifukuza, yuamka watakuwa na majasho wakipiga piga fujo katika usingizi. Why? Because ya hiyo adhabu au kitu kilichomshtua. Na hii hutokezea. Wangapi katika ndoto wameota kama ambayo unaona vitu vya kutishia, mpaka mtu mzima hujikojolea. Auliza nini? Ambaye hii si janaba, hii mkojo, harufu twajua. Inkuaje? Asema nimeona vitu kwa usingizi vikinipeleka mbio. Na hivi ndio ilivyo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha na roho itarudishwa, lakini kwa kiwango cha kupata kujibu maswali. Sijui kama tuelewana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fayuraddu ila al-ard wa tu'adu ruhuhu fi jasadihi. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam asema fa innahu yasma'u khafqa ni'ali ashabihi idha wallaw anhu mudbirin. Na mtu akiwa ameachwa kaburini, ameingizwa ndani, wakati akishaingizwa kule ndani itakuwa sawa na wakati roho yake yarudishiwa. Mchanga ushamalizwa, watu washamwombea, na sasa yuasikia watu wakienda, yuasikia their footsteps, ta, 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 au wameenda. Hapo ni mtu na amali yake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema atasikia nyayo za watu, the footsteps, atasikia tena nyayo inayotokana na viatu vao. Khifaqi ni'ali ashabi idha wallu anhu mudbirin, wakimwacha peke yake huko ndani. Hata watu wakupende vipi, hakuna mtu ataingia kule nawe. Wale ambao wanaokupenda ndio watakumwagia mchanga zaidi. Ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Mmoja katika wema aliyotangulia, baada ya kusoma miaka mingi chini ya shekhe yake, akaulizwa na mwalimu wake, umekaa chini yangu miaka mingi, miaka mingi umekaa chini yangu na umesoma chini yangu na ni mwanafunzi wangu, hebu nieleze ni kitu gani umefaidika miaka yote? Akataja mambo mingi, takriban mambo matano, na hiyo ni khutba khas, ni maudhu kamili hiyo. Lakini katika moja aliyotaja ni kwamba nimekuja kugundua nikiwa kaburini hakuna rafiki mzuri kuliko amali yangu. Kwa hivyo nimefanya bidii kufanya rafiki yangu kubwa kuwa amali yangu nzuri, kwa sababu kila mmoja ataniacha isipokuwa amali yangu. So my best friend is my good deeds. My best friend is my good deeds. Kwa nini aulizwa? Asema nilipogundua kwamba kila mtu ataniacha, mpaka mtu atasikia nyayo fulani, their footsteps. Kuna watu husimama, hukaa, huomba dua, watoto, family hulia, but at the end of the day kuna mtu atakaa pale mpaka Isha. Baada hapo kila mmoja anakutafuta wali na pilau, sio wale wale ambao waliokuwa wakilia, hey, leta mbona pilau hakuna salad, tafuta pilipili. Ni kamba hata hukufa, si yule ambaye alikuwa akilia. Umesahaulika, umesahaulika. Jua ya kwamba your best friend is your good deeds. Your best friend in this world is your good deeds. Ni sala, ni saum, ni sadaqa, ni haji. Na ili kukupatia ushahidi kwamba rafiki yako mkubwa ni amali yako mkubwa, kulingana na huu mwanafunzi aliulizwa na shekhe, kuna dalili pia. Je, mwajua ya kwamba hii ni hadithi nyingine, kwa sababu you must get different hadith and verses to get the full picture. Sijui kama umefahamiana, sio? So there is another hadith iliyokuja katika Mustadrak al-Hakim Sahih Ibn Taymiyyah, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Asema mu'min anapokuwa ni mwenye kukaa kaburini, akisharudishiwa roho yake na malaika wamekuja kumuuliza maswali, ya kuja swala upande mmoja, somo ya kuja upande mmoja, zaka ya kuja upande mmoja, silatu rahim na sadaqa inakuja inamzunguka. Sasa wale malaika wa kaburini wakija na vitisho, swala inaambia la, tafuta kwingine, hapa kwangu hakuna njia. Wakija upande wa kushoto ambia la, hapa kwangu hakuna njia, saumu ya kutetea, tafuta kwingine. Akija kwa miguu, la, hapa kwangu hakuna njia. Akija kuutosi kichwani, anambia la, kwangu hapa hakuna njia. Kisha anambia basi tuombe ukae tukuulize maswali. Your best friend is your good deeds. Wallahi thumma wallahi, hauna rafiki mzuri kama amali yako. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa innahu yasma'a khafqa ni'ali ashabi idha wallu anhu mudbirin fayatiyahum malakan shadida alintiham fayantahiranihi wa yujlisanihi fayaqulani lah man rabbuk. Asema wanakuja na malaika, tena malaika hao huja na vishindo na vitisho, wanakushtua na wanakubabaisha. Na hii ndo hali ya kila mja, uwe mwema uwe mwovu. Hii ndo fitna kubwa iliyokuwa katika kaburi. Ndio maana tukisema Allahumma inni a'udhuka min fitnati al-qabr, hii ndo fitna ya kaburi inaulizwa, man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Hasa the issue is not just answering. The issue is how these angels come, wanapokushtua na kukubabaisha, you panic. Lakini Allah asema kuna watu tunawapatia thabat, Allahumma ja'alna minhum. Bali imekuja katika baadhi ya athar, sauti zao peke yake, sauti zao peke yake wanapokuuliza man rabbuk, sauti ni kama vile radi inapopiga ile, kusikia mvua ikinyesha gugu gugu, hiyo ndo sauti yao. Ya Allah, ya Allah. Lakini mwajua ya kwamba kuna watu wawili hawapati kushtuliwa hivyo ndani ya kaburi. Mtu wa kwanza, mtu aliyekufa fi sabilillah, shahid katika vita. Tumomba Allah awalinde na awapatie shahid shuhada, manzilatu shuhada, ndugu zetu walikuwa Gaza. Na mtu wa pili, kulingana na hadithi sahih, atakayekufa usiku wa kuingia Ijumaa ama siku ya Ijumaa hapati fitna hii, kuanzia Thursday night mpaka Friday maghrib, Lailatul Jumaa au Jumaa. Ukifa siku ya Ijumaa ama usiku wa kuingia Ijumaa, from Thursday night, katika zaidi zawadi Allah anakupatia ni kwamba ya kuepusha na hii fitna ya kaburi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Sasa katika hali kama hii wanakuuliza maswali na wanakushtua, kubabaisha. Man rabbuk, nani mola wako? Kulingana na nani aliyekuwa mola wake? Rabbi Allah. Fayaqulani lah ma dinuk, ulikuwa katika dini gani? Fayaqul, huyu mja wa Allah sema dini lislam, mimi sikuwa na dini nyingine, inna dina inda Allah lislam, na mimi nilikuwa Mwislamu. Fayaqulani lah, na hawa malaika wawili wamwambia ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, nani huyu mwanamume aliyetumilizwa kwenu? Fayaqulu huwa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulani lah ma amaluk, we amali yako duniani ilikuwa ipi? Fayaqul, asema qara'tu kitab Allah faamantu bihi wasaddaqtu wa hiya akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min. Atasema mimi vitendo vangu ilikuwa kulingana na Qur'ani, mimi nilikuwa sifanyi mambo yasiyoeleweka, mimi nilifuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu na nikaamini na nikashikamana na mwongozo wa Qur'ani. Je, sunna? Kufuata sunna ni mwongozo wa Qur'ani. Wama atakum rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. So Qur'ani inakupa mwongozo pia ushikamane na sunna. Kwa hivyo ukisema nimeshikamana na Qur'ani haimaanishi umepuuza sunna. Nafikiri imefahamika. Hasa haya ndio maswali. Fadhalika qawluhu, nasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa hiya akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min, na hii ndio fitna na mtihani wa mwisho anapewa mu'min. Wamwona mtu mgonjwa aliyoteseka, maskini mtihani, Wacha akapumzike, bado kuna mtihani mmoja mngojea. Fulani ana shida, fulani alikuwa maskini, aliteseka, bado hiyo si mtihani, kuna moja imebakia. Fulani maskini alipitia mtihani, amepata hasara, biashara zake imeungua, wacha akapumzike, bado kuna moja imebakia. Fulani amezika watoto wake, mtihani. Hakuna mzazi ambaye atarajia atamzika mtoto wake. Kila mzazi atarajia kwamba mtoto wake atafanya nini? Atamzika yeye. Lakini mtihani mkubwa. Lakini usiona acha akapumzike, mtihani ule ulikuwa mkubwa, bado kuna moja imebakia. Haya maswali akishajibu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, wa hiya akhiru fitna tu'radu ala almu'min, ndio fitna ya mwisho mu'min anaipitia. Fadhalika qawluhu azza wa jalla yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhirah. Hii ndo maana Mwenyezi Mungu asema tutawapatia thabat. Allah ndo mwenye kutoa thabat kwa wale walioamini, bilqauli thabit, kuweza kujibu maswali, man rabbuk ma dinu, fil hayati dunya, wakiwa duniani kuweza kusema la ilaha illa Allah wanapotoka hapa duniani. Man kana akhiru kalami fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wa fil akhirah, inaposemekana thabat ni mtu akiulizwa man rabbuka, sema rabbi Allah, ma dinu, kasema dini ya Islam, man nabiyu, kasema nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma amaluk, kasema amali yangu kulingana na Qur'ani. Mimi vitendo vangu nilikuwa sina mwongozo mwingine isipokuwa kitabu cha Allah. Naomba Allah atujalie tuweze kuishi namna hii na tuweze kufa katika hali kama hii. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fayunadi munadin fi samai an sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli. Faafrishuhu fil janna waalbisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna, mwekeni godoro kutoka janna. Sasa mtu yuko kaburini aletewa godoro na malazi ya kukaa kutoka janna, sehemu ya kujipumbaza aikewa godoro, carpet, firash aikewa. Kisha sema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah asema walbisuhu min aljanna, na mavazi mleteni kutoka janna. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango wa janna aone nyumba yake. Qala fayatihi min ruhiha wa tibiha, na akifunguliwa mlango wa janna yapata harufu ya janna na vyakula vya janna, akiwa katika hali ya kaburini kungojea kiyama. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basari, na atapanuliwa kaburi lake umbali wa macho yake pale inapofika. Wayatihi au yumathalu lahu rajulun hasanul wajh, kisha pale ataletewa mtu asiboeke, yani asikuwe bored, ataletewa mtu ampumbaze, amtilie stori, amfurahishe, asikae peke yake mpaka kiyama isimame. Atakaa na huyu mtu rajulun hasanul wajh, mtu mwenye sura nzuri ya kuvutia, hasanu thiyab, mavazi mazuri ya kuvutia, tayibu rih, na harufu yake ni harufu nzuri. Fayaqulu abshir billadhi yasurruk, abshir biridwanin min Allah wa jannatin fiha naimun muqim. Huyu mtu amwambia maneno mazuri, harufu nzuri, mavazi mazuri, uso mzuri, maneno mazuri, amwambia na kubashiria itakayokufurahisha. I have good news for you, something that will make you happy. Ni nini? Abshir, wewe umepata radhi za Allah. Ya subhanallah, can you imagine mamako ambaye unampenda yuko katika hali ya sakaratul maut, akwambie mwanangu, mimi natoka duniani lakini una radhi zangu. How that make you feel? Au babako akwambie mwanangu, una radhi zangu. Fakaif malaika wanakuja na kukwambia una radhi za Allah, Allah is happy with you, Allah is pleased with you. Ya subhanallah. Na hakuna kitu kubwa duniani kama kupata radhi za Allah. There is nothing bigger than that. Kwa ushahidi wa Quran, Allah asema wa ridwanu min Allahi akbar, wa ridwanu min Allahi akbar. Na hivi ndio walivyokuwa waja wema, bali walikuwa mitume ya Mwenyezi Mungu. Nabillahi Musa alipoulizwa na Mwenyezi Mungu, Wama ajalaka an qaumika ya Musa, akabainisha akasema, ajiltu ila rabbi la'allaka tarda, mimi nimekuja mbio Allah ili nipate radhi zako. Hasa akisema ajiltu ilaika, mimi nimekuja kwako haraka tena mbio, la'allaka tarda, ili upate kuridhia. Kwa nini waja msikitini mapema? Nakuja laala Allah niridhie, kwa sababu ni amali niliyopenda. Haijadhiniwa wewe, mbona unaenda msikitini mapema? Naenda mbio kwa Allah na nyumba yake, laala Allah niridhie, kwa sababu najua inamfurahisha amali. Kwa nini umetanguliza kutoa sadaka ukasema nitalipa mimi yote bila watu kujua? Kuna siku moja nilikuwa nachangisha msikiti wa Jamia pesa nyingi, jamaa mmoja namjua akiwa kule nyuma akafanya, yamaanisha nini? Asemaje? Yote nitalipa mimi, nyamaza. Jamaa akaanza kuleta pesa, nikamwambia kuna mtu amechukua, acha ishia. Na sisi nikamwambia game over. Mimi kwa nini stress? Nishapata yote mpigo mmoja. Kwa nini? La'allaka tarda ya Rabb. Nimefanya hivi. Nafanya hivi ya Rabb. Waabshir biridwani min Allah, tukubashirie na radhi za Allah. Jannatin fiha naimun muqim, na janna na neema ambayo yenye kubakia haiondoki. Hadha yaumuk, hii ni siku yako, alladhi kunta tu'ad, siku uliyoahidiwa. Fanya khair utapata janna, fanya khair utapata janna. Imefika siku yako. Yule mja anafurahi, amwambia huyu mwenzake, au amwambia huyu aliyekuja kwa sura nzuri, ambaye wa anta fabasharaka Allahu bil khair, man ant, we nani wewe? Mkuja na mazuri, sikujui wewe nani, lakini uso wako uso wa khairi, maneno yako maneno ya khairi, wewe nani? Fawajhuka wajhun yajiu bil khair, uso wako ni uso wenye kuleta khairi. Fayaqul ana amaluka salih, ana amaluka salih, mimi ndo amali yako, mimi ndo swala ulizoswali, mimi ndo funga uliofunga, mimi ndo sadaka uliotoa, mimi ndo Qur'an uliyosoma, mimi ndo khairi uliyofanya. Fawallahi, naapa kwa Allah, ma alimtuka illa kunta sari'an fi ta'ati llah bati'an fi ma'siyati llah. Asema ulipokuwa duniani ulikuwa na sifa mbili, ulipokuwa duniani ulikuwa na sifa mbili. Sifa gani? Qala ma alimtuka illa kunta sari'an fi ta'ati llah, wewe inapokuja taa ya Mwenyezi Mungu ulikuwa uko mbele. Bati'an fi ma'siyati llah, na inapokuja katika maasi ya kumasi Mwenyezi Mungu ulikuwa ni mzito, ulikuwa hupendi kumasi Allah. Hizi ndo sifa mbili ulikuwa nao duniani. Fajazaka Allahu khairan. Thumma yuftahu lahu baba min aljanna, afunguliwe mlango wa janna, wa babun min annar, na mlango wa jahannam. Kisha aulizwa, fayaqulu hadha manziluka law asaita Allah, lau ungekuwa muasi Allah, hiyo sehemu ya moto wa jahannam ndio ingekuwa sehemu yako. Abdalaka Allahu bihi hadha, Allah amekubadilishia amekupa hii. For him to appreciate janna more, aoneshwa hii ndo Allah amekuepusha nayo. Yule mja yafurahi, hii ndo Allah ameniepusha naye, hata kama singepewa janna ningeridhia. Fakaifa nimepewa janna? Fayaqul abdalaka Allahu bihi hadha, Allah amekubadilishia hii akakupa hii. Fa idha raa fa fil janna, akiona yaliyokuwa katika janna, huyu mtu yomba dua akiwa ndani ya kaburi. Dua yake ni moja, rabbi ajil qiyam saa, rabbi ajil qiyam saa, ya Rabbi fanya haraka qiyama isimame, fanya haraka qiyama isimame, mimi nataka hisabu ianze. Kwa nini? Kwa sababu hisabu ikianza ipelekwa wapi? Janna. Wa inna al-abda al-kafir wal-fajir. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza hali ya mja mwovu Au hali ya mja alkafir aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbal min al-akhirah, ikiwa iwakata na safari yake ya duniani imekatwa, imefika mwisho, wa iqbali min al-akhirah, na yuelekea akhira, nazala ilayhi, wanashuka juu yake, min as-samai, kutoka mbingu, malaika wa Mwenyezi Mungu, lakini tofauti na ile hali ya kwanza, ghiladhun shidad. Sasa wewe kama wajua kafiri yote amekufa katika njia ya ukafiri, hivi ndio malaika walivyoshuka. Haijalishi cheo chake, haijalishi umaarufu wake, haijalishi mali yake, haijalishi kheri alizozifanya, maadamu amekufa katika ukafiri au hakufa katika ukafiri, lakini amekufa katika maasi, hii ndio hali yake. Asema malaikatun ghiladhun shidad, malaika ambao ni wakali sana, sudul wujuh, uso wao si uso wa kheri ya kung'ara, bali uso uliojaa giza. Maahum almasuhu minan nar, wamekuja wamebeba sanda na mambo ambayo inatoka kutoka moto wa Jahannam. Fayajlisuna minhu madda albasar, wanakaa mbali, umbali wa macho yake inapofika. Thumma yajiu malaka almaut, kisha malaka almaut yuaja, hata yajlisa inda rasi, mpaka yuwakaa juu ya kichwa chake. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, malaka almaut yuanza kuzungumza na hii nafsi iliyokuwa ndani, yuakata dunia na yuanza safari ya akhira. Ayatuha nafsu lkhabitha ukhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadab, ewe nafsi iliyokuwa mbaya, ewe nafsi iliyokuwa ovu, toka, toka kutoka hii mwili. Na ujue unapotoka, pindi unapotoka utoke ili hali Mwenyezi Mungu amekukasirikia na ghadhabu yake kwake ni juu sana. Hii ndio hali ya kila kafir na kila fajir. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fatafruqu fi jasadihi, ile roho inaposikia kwamba yatoka na Allah yuisubiri kuipatia adhabu na ina hasira za Mwenyezi Mungu, roho yakataa kutoka. Kwa nini roho inakataa kutoka? Qala fayatafarraqu fi jasadi, roho inatapakaa katika every point of the body ili isitolewe, inaganda pale ndani, lakini wakati umefika na riziki imeisha, kwa hivyo lazima atoke. Hasa ile roho inatolewa na nguvu madamu imekataa. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fayatafarraqu fi jasadi fayantazi'uha kama yuntaza'u as-sufudu min as-sufi al-mablul, na itatolewa kama vile vyuma inavyotolewa katika pamba ambayo ilikuwa na maji. Suf ni pamba, cotton ambayo ilikuwa na maji. Sasa wewe angalia, nikaa ambaye kuna rungu na hiyo rungu ina misumari, iko na misumari, kisha ukaambia uingize ndani ya sufu, ndani ya pamba, na ile pamba imeroweka ina maji. Sasa waitoa, ukiingiza, waitoa, ukiingiza, waitoa, roho inatolewa hivyo. Qala fatuqatta'u ma'aha al-uruq wal-'asab, na ikitolewa mishipa inakatika na pia muscles na tissues zinakatika. Kwa nini? Kwa sababu roho inatolewa na nguvu na imekataa kutoka. Kwa nini imekataa kutoka? Kwa sababu nikitoka naingizwa motoni. Katika hali kama hiyo, Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fatuqatta'u ma'aha al-uruq wal-'asab, hapo mishipa hukatwa na namna inavyotolewa roho na nguvu. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ikishatoka hiyo roho, malaika walikuwa wakiombea yule mu'min, huku fayal'anuhu kullu malakin baina as-samai wal ard, na malaika wanaanza kuilaani, la'natullahi alayhi, la'natullahi alayhi, la'natullahi alayhi, ulikuwa mwovu wewe ulipokuwa duniani. Kisha asema wa kullu malakin fi samai, na kila malaika alikuwa katika mbingu wanamlaani huyu. Watughlaqu abwabu samaa, na Allah asema, Ar-Rasul asema, roho ikipelekwa mpaka katika mbingu ya dunia ifunguliwe, ipelekwe kwa Mwenyezi Mungu, haifunguliwi.
Laysa min ahli babin illa wahum yad'una Allaha illa tu'riju ruhuhum min qibalihi, na kila malaika wasema ya Rabbi, huyu asipitie kwangu, huyu asipitie kwangu, simtaki huyu, simtaki huyu. Malaika waliokuwa mbinguni hawataki. Fayakhudhuha faidha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata ain hatta yaj'aluha fi tilka almasuh wa yakhruju minhu ka'antani rihin jifatin wujidat ala wajhi al-ard. Na itatoka hiyo roho, na pindi roho ikitoka sasa hiyo hiyo malaika wanaichukua na kuifungafunga na sanda ya moto wa Jahannam iliyotoka motoni, watajaribu kuibeba kuipeleka mbinguni ili ipate kufunguliwa roho hiyo katika mlango wa mbingu. Fayasaduna biha, na wanakuwa ni wenye kwenda nao. Fala yamuruna biha ala malai min almalaikati illa qalu ma hadhihi arruhu alqabih, ma hadhihi arruhu alkhabith, hii roho chafu yenye harufu mbaya ni ya nani? Ni ya nani hiyo roho chafu iliyokuwa mbaya? Fayaqulani fulan ibn fulan, huyu ni fulan ibn fulan, biaqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, kwa majina maovu alikuwa akiitwa hapa duniani. Hata yuntaha biha ila samai dunya, basi malaika wanalaani na kila malaika asema asipitishwe kwangu. Wakifika katika mbingu, fayustaftahu lahu, wanaomba mfungulieni huyu roho yake ipite. Fala yuftahu lahu, hawaifungulii. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akataja aya kama evidence, kama ushahidi kwamba roho zao hazitafunguliwa kupita mbingu ya kwanza. Qala jalla fi ulah, thumma qaraa ar-rasul, akasoma aya sallallahu alaihi wasallam, la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna al-janna hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Allah asema katika suratul A'raf, la tufattahu lahum abwabu as-samaa, roho zao hazitafunguliwa mbingu, mlango wa mbinguni, wala yadkhuluna aljanna, na wala hataingizwa katika janna, hata mpaka siku ambayo itakayotokezea, yaliju aljamalu fi sami alkhiyat, siku ngamia atapita katika tundu ya sindano. Mwajua sindano sio? Needle. Kuna tundu ya kuingiza uzi sio? Asema Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kwamba wao kufunguliwa mlango wa mbingu na wao kuingizwa janna, it's impossible. Ni kama wewe ujaribu kuchukua ngamia umpitishe katika tundu ya nini? Sindano. Wacha ngamia, uzi yenyewe kuingiza saa zingine una shida, sio? Uzi yenyewe mpaka leo tu uiroeshe, uiteteshe, uiangalie, uiangalie. Fakaifa ngamia? Kumaanisha it will never happen. Mlango wa mbingu hawafunguliwi na janna hawaingii. Hii ndo hali ya kila alkafir wa kila alfajir. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah atasema uktubu kitabahu fi sijjin, ama yule kwanza fi iliyin, uktubu kitabahu fi sijjin fi al-ardi sufla, katika ardhi iliyokuwa chini. Thumma yaqulu, Mwenyezi Mungu asema, aidu abdi ila al-ard, mrudisheni huu mja wangu katika ardhi. Minna khalaqtuhum, nimewaumba kutoka hiyo ardhi. Wa fiha uiduhum, na nitawarudisha hapo. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na nitawafufua kutoka hapo. Fatutrahu ruhuhu min as-samai tarhan hatta taqa'u fi jasadihi, na huyu hatakuwa ni mwenye kuletwa kwa roho yake kwa utaratibu, atarushwa kutoka ardhi mpaka katika kaburi lake. Kisha fatuadu ruhuhu fi jasadihi, atakuwa ni mwenye kurudishiwa roho yake katika mwili wake. Fa innahu la yasma'u khafqa ni'ali ashabi idha wallau anhu, na atasikia watu wakitembea wakimwacha, yuko peke yake. Wayatihi malakani, wale malaika wawili wa kaburini wenye kuuliza maswali huja. Shadida alintihar, walikuwa ni wakali mno. Fayantahirani, watakuwa ni mwenye kumtishia na kumbabaisha. Wayujlisani, na watamkalisha. Fayaqulani laha, na watamwambia man rabbuk, wewe ulikuwa ukimfuata nani? Wewe ulikuwa ukimsikiza nani? Ulikuwa ukimwabudu nani? Fayaqulu ha ha la adri, sijui sijui, I don't know. Fayaqulani ma dinuk, dini yako ilikuwa gani? Fayaqulu ha ha la adri, sijui sijui. Fayaqulani, watamuuliza ma taqulu fi hadha arrajul alladhi bu'itha fikum, wasemaje juu huyu mtu aliyetumilizwa kwenu? Fala yuhtada lismi, hata hajui jina ya Muhammad wala Ahmad.
Allah ataharamisha jina hilo kwa ulimi wako. Fayuqalu Muhammad, wewe hujamsikia Muhammad? Fayaqulu ha ha, la adri, la adri, sami'tu an-nas yaqulun dhalik, nisikia watu duniani wakimtaja huyu Muhammad. Fayaqulu la daraita wala talaut. Kisha Allah atasema kadhab, huu ni mwongo. Faafrishu lahu minan nar, mwekeni godoro na busati kutoka Jahannam. Waftahu lahu baban ila an-nar, na mfungulieni dirisha na mlango kutoka moto wa Jahannam. Fayatihi min harriha wa samumiha, joto la Jahannam na ukali na matabu na shida kutoka moto wa Jahannam inamfikia. Wayudhayyaqu alayhi qabruhu, na yubanwa na yuafinywa ndani ya kaburi. Hata takhtalifa fihi adla'u, mpaka mbavu hii inakuja kulia na mbavu hii inakuja kushoto, zinapishana, akifinywa na kubanwa na kupigwa, na huko apata moto wa Jahannam na joto linakuja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, wayatihi fi riwaya wayumathalu lah rajulun qabih, aletewa mtu muovu, qabihul wajh, alikuwa ni mwenye kutishia katika uso wake, qabihu thiyab, mavazi yake yenye kutishia, muntani rih, harufu mbaya. Wewe ona duniani huwezi kustahimilia harufu mbaya. Ukipata harufu mbaya, fungua dirisha, fungua hivi. Fakaifa huyu ambaye apata harufu mbaya kaburini na hana njia ya kutoa harufu. Muntani rih, harufu mbaya. Fayaqul, huyo amwambia, abshir billadhi yasuu, nimekuja kukubashiria mabaya na maovu yatakayokupata. Hadha yaumuk, hii ndo siku yako, alladhi kuntum tu'ad, iliyoahidiwa kwako. Fayaqul, yule mja muovu, yule kafiri, yule mja muovu asema, wa anta fabasharaka Allahu bishar, man anta, wewe nawe umekuja na nuksi na balaa, watishie wewe nani wewe? Mwenyezi Mungu akubashirie maovu. Ambia hunijui mimi. Fawajhuka wajhun yajiu bishar, uso wako ni uso ambao unaokuja kwa shari. Fayaqul, hunijui, ana amaluka alkhabith, mimi ndo amali yako mbaya, mimi ndo madhambi uliyoyatenda, mimi ndo maovu uliyoyafanya, usijifanye hunijui. Fawallahi ma alimtuk, wallahi ulikuwa na sifa mbili duniani, ma alimtuka illa kunta bati'an an ta'ati llah, wallahi thumma wallahi, wewe duniani ulikuwa na sifa, inapokuja katika wakati wa kumtii Mwenyezi Mungu you are very slow, katika mambo ya kumridhisha you are very slow, ulikuwa huna haraka, the last katika kila mambo, sari'an ila maasiyati llah, lakini inapokuja maasi ya Allah wewe ndio ulikuwa kwanza. Fajazaka Allahu shar, Mwenyezi Mungu atakulipa shari. Thumma yuqayyadu lahu a'ma asammun wa abkam fi yadihi mirzabatun law duriba biha jabalun kana turab, kisha hapo atakuwa ni mwenye kupigwa na nyundo. Nyundo hiyo asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, lau utaipiga katika jabali mara moja itamaliza hiyo jabali na kuifanya unga. Hiyo ndo apigwa nayo kaburini. Qala sallallahu alaihi wasallam, fayadribuhu darbatan hatta yasiru biha turab, apigwa mpaka agushwa kuwa mchanga. Thumma yu'iduhu kama kan, kisha imerudishwa kama alivyokuwa. Fayudribuhu darbatan ukhra, na yupigwa tena. Fayasihu sayhatan yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalain, na atakuwa ni mwenye kutoa fujo na makelele na sauti iliyokuwa hali ya juu kwa maumivu na uchungu na mateso anayopitia ndani ya kaburi. Yasma'u kullu shay'in illa thaqalain, walikuwa wote wanasikia isipokuwa jini na mwanadamu. Thumma yuftahu lahu babun minan nar, kisha atafunguliwa mlango wa moto wa Jahannam. Wa yumahadu min furushi nar, na atalekewa katika firashi busati za moto wa Jahannam. Fayaqul, ako na ombi moja, rabbi la tuqim saa, rabbi la tuqim saa, rabbi la tuqim saa, e Mola, kiyama usisimamishe, kiyama usisimamishe. Kwa nini? Wa yawma taqumu saatu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Amba haya madogo, kiyama ikisimama kinachokungojea ni makubwa kuliko haya. Kisha yaonyeshwa adhabu ya moto wa Jahannam na mateso yanayosubiri. Hapo unasema Rabb, usisimamishe kiyama, usisimamishe kiyama.
Hapo ndo ikaishia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini maudhui hii? Ili tujue safari yetu ya akhira, ili unapomwona mtu mwovu ama mtu aliyekuwa kafiri akifa, una huruma naye sana. Watu wanamtukuza, watu wanakuwa ni wenye kumpatia daraja, lakini lau wangejua hakika yake na adhabu anayopitia na mateso anayopitia, hawangemtukuza, hawangemlilia, bali kila mmoja angejililia nafsi yake. Lakini kwa sababu ya watu kughafilika na hali hii ambaye alitueleza Rasul sallallahu alaihi wasallam, roho zetu zimekuwa ngumu na tumekuwa hatujui, ni hatukuwa na uwezo wa kutofautanisha hali ya mja mwema na mja mwovu na mu'min na kafir. Tuona sote ni sawa, ameenda, rest in peace, rest in peace. There is no resting in peace. Kuna kichapo hapo. Maneno ya Mtume ni haq, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hii ndo safari ya roho au safari ya mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kufa, awe mwema awe mwovu, awe mu'min awe kafir. Ni miaka mingapi toka afe Mus'ab ibn Umair na ni miaka mingapi toka afe Abu Jahl? More than 1400 years. Mus'ab amezikwa Uhud na Abu Jahl amezikwa Badr, lakini hali tofauti, hali tofauti. Mandugu wawili waliopishana, hali tofauti, hali tofauti. Mandugu wawili Hamza ibn Abdul Muttalib na Abu Lahab ibn Abdul Muttalib. Abu Lahab ibn Abdul Muttalib alikufa baada ya vita vya Badr. Hamza Abdul Muttalib within one year amekufa katika vita vya Uhud. Baada ya vita vya Badr akafa Hamza Abu Lahab katika ashabu nar. Baada ya mwaka vita vya Uhud ilipotokezea, Hamza ibn Abdul Muttalib, two brothers wote uncles of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a span of one year, lakini hali yao ni tofauti ndani ya kaburi. Wote ni uncles zake Mtume, lakini huyu aliamua kushika awe shakur na huyu akaamua kuwa kafur, ndo akafanya huyu fariqun fil janna na huyu fariqun sari. His own uncles, his own uncles Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni hali nzito na ni hali ya kushtua, na tujiandae na hii siku. Kama kuna mambo ya msingi ya kufahamu katika hii darsa yote, jua hali hizi mbili. Jambo la kwanza, hakuna rafiki mzuri kuliko amali yako. Hakuna rafiki mzuri kuliko amali yako. Na jambo la pili, jua ya kwamba hali ya mu'min na kafir tofauti. La yastawi ashabu nari ashabu jannati humul faizun. Allahumma ij'alna min alfaizin, Allahumma ij'alna min alfaizin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.